Mheshimiwa Katibu Mkuu, Waislamu wa mkoa wa Mwanza na kupitia shirikisho letu la wasoma Maulidi kanda ya Ziwa na Magharibi, tunaomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Mufti. Mufti ni mlezi wa SHIWAMAT, lakini pia tumepata mlezi wa kanda hii anaitwa Bwana Mufti Hassan Said, na kama ulivyosikia alivyotuahidi, tumuombee Mungu aweze kutimiza na Mungu amfanyie wepesi mambo yake. Lakini tunakushukuru wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza kwa kuwa kiongozi wa mfano. Katibu Mkuu wewe, sisemi kwamba BAKWATA haikuwa na makatibu wakuu, wamepita wengi na wazuri sana, na wewe umejifunza kwao. Mwenyezi Mungu awabarikie na Mungu awahifadhi. Lakini kazi unayoifanya wewe umeweza, wewe sio katibu mkuu wa ofisini, wewe ni katibu mtendaji, unatembea. Mafanikio yanaonekana kwenye baraza leo. Mfano, mkoa wa Mwanza tunajenga vituo vya afya 7 kila wilaya. Mkoa wa Kagera wanajenga vituo vya afya maeneo mbalimbali, wanafanya maendeleo ndani ya baraza. Ni juhudi za utendaji wako wewe katibu mkuu. Na hapa tumpongeze Mufti tena, lakini Mufti amepata bahati kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu akimpenda kiongozi humpa washauri wazuri. Wewe katibu mkuu umekuwa miongoni mwa washauri wazuri kwa Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akulipe kheri wewe, amlipe kheri Mufti wa Tanzania, lakini akudumishe kwenye haya unayoyafanya. Ndugu zangu, tusiache katika muda wote tutakuwa tunakusanyika kwenye maulidi zetu, tuhakikishe hatuachi kuiombea nchi yetu amani, utulivu na mshikamano. Lakini tuhakikishe tukiwaomba Waislamu tusitazamane kwa mujibu wa madhehebu wala itikadi, tusimame kama Waislamu. Lakini tusiache kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu aendelee kumbarikia, Mungu aendelee kumhifadhi, Mungu aendelee kumlinda. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.